Tunasubiri mchakato, kwa sababu mambo ya wajenzi haya uokote tu barabarani, inabidi mchakato wa zabuni ufanyike, ndivyo hela ya serikali inavyotumika. Kwa hilo wananchi, ninataka niwahakikishie kwamba tumeshalikamilisha, lipo kwenye orodha yetu, na mkandarasi, hatua inayofuata ni kupata mkandarasi akabidhiwe saiti aanze kazi. Hiyo ni habari ya barabara ya Midizini. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kutangaza zabuni ya kilomita 4.5 za kuweka kingo kwenye mto China na mto Gide. Kwa upande wenu ni mto China, na yenyewe itaenda kwa utaratibu huo huo, wanatangaza zabuni, wakandarasi watapatikana, atachaguliwa mmoja, atakabidhiwa saiti, aanze kufanya kazi ya ujenzi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuturuhusu miradi hii miwili iingie katika kipaumbele chake. Na ni jambo kubwa kwa sababu ndugu zangu, kwanza ilibidi tufanye kazi ya ziada. Huu mradi wa DMDP ulienda wilaya ya Temeke, ukaenda wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala. Haukuja wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kigamboni. Ilibidi tujenge hoja uje na wilaya hii. Ikakubalika. Baada ya kukubalika ndani ya wilaya ya Ubungo barabara zipo nyingi. Kwa hivyo unapewa kazi, tulipewa kazi mimi na diwani hapa, tuchague barabara moja tu kwa upande wa kata ya Makurumla itakayoingia kwenye DMDP. Ndio tukachagua barabara ya Midizini. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua kwa maoni ya wananchi walio wengi, maoni ya viongozi wa CCM, viongozi wenu, ilionekana kwamba kipaumbele kikubwa kwa kuanzia angalau tushughulikie barabara hii ya Midizini kwa sababu inaunganisha mitaa mingi na ni muhimu sana kwa shughuli za kijamii na kiuchumi za kata ya Makurumla. Kwa hiyo ndio kubwa, na pia tukachagua hiyo barabara hiyo mto China. Kwa nyie hapa Makurumla, kwa sababu karibu na Magomeni, serikali inajenga daraja pia ili kukomesha tabu hii ya hii Jangwani. Linajengwa daraja kuanzia hapa Magomeni mpaka kwenye mataa yale ya fire. Leo asubuhi tumeamka na taharuki kata ya Makurumla, kata ya Mburahati, nyie ni majirani hapa. Watoto wametekwa mashuleni, kumetokea taharuki kubwa. Tulitoa taarifa kwa vyombo vya dola na vinafanyia kazi. Niombe tu wananchi katika kipindi hiki tutulie. Vyombo vya dola vinafanyia kazi jambo hili, uchunguzi kamili ufanyike na jambo hili lifanyiwe kazi, likomeshwe. Kama kuna watoto wametekwa, kwa kweli ni muhimu sana wapatikane, na kama kuna taharuki zinatoka kwa sababu ya uzushi, na zenyewe zifanyiwe kazi. Kwa hiyo niwaombe katika kipindi hiki tutoe ushirikiano kwa vyombo vya dola ambavyo vinafanya uchunguzi wa kutosha ili jambo hili liweze kudhibitiwa na hali ya kawaida iendelee. Lakini mimi kama mzazi na nyewe wazazi wenzangu, tutoe wito kwa wazazi katika kipindi hiki. Nchi nzima hii kuna matukio mengi yanaendelea ya watoto wadogo kutekwa. Kuna kaupepo fulani ka kishetani kanaendelea hapa. Tuchukue tahadhari, tulinde watoto wetu. Inavyoonekana sio ile zamani tukikua sisi, mtoto alikuwa mtoto wa kijiji na mtaa mzima. Sasa mambo kidogo yanabadilika. Kuna watu wachache ndani ya jamii yetu kwa kutaka mafanikio kwa njia za mkato, jambo hili la kuteka watoto na kuwaiba watoto na kuwaficha watoto linaanza kutusumbua. Tuchukue tahadhari, tujue mtoto yuko wapi, anakwenda wapi, tusiache watoto wakazagaa ovyo ovyo mitaani, kwa sababu kwa kweli kuna jambo la upepo linapita baya. Lakini sisi wote ni watu wa Mungu, tumeshika dini ama Wakristo ama Waislamu, kwa imani yako yoyote ile, ni muhimu sana tuombe jambo hili kwa dua na sala. Mungu atusaidie akomeshe matendo haya mabovu, na wale watu ambao shetani amewapitia walegee na wanyamaze, wawe katika binadamu wa kawaida. Sio jambo la kawaida kuteka mtoto. Unampeleka wapi? Kama unatafuta hela kwa njia ya kuteka watoto, hiyo hela ni laana tu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, tuombeane wakati vyombo vya dola vinafanyia kazi. Sisi kwa upande wa serikali, huko serikalini hatufanyi mambo kwa maombi, tunafanya mambo kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini sisi kama waumini Wa dini zetu na viongozi wetu wa dini kwa mtu mmoja mmoja na makundi yetu, jambo hili tuliombee, tulikemee, tuliingiza katika dua ili matendo haya mabovu yakome na hali yetu ya utulivu katika jamii zetu iweze kurudi. Ndugu wananchi, haya ndio mambo matatu ambayo nataka niwaeleze kwa nafasi niliyopata kutembelea hapa na kuja kuwasalimu. Na washukuru sana kwa usikivu na kwa kunipokea. Lakini kwa muda wote tukisubiri dakika 5-10, nitaomba tupate maoni, maswali mawili matatu tuweze kuyaeleza. Na washukuru sana. Makurumla oye! CCM oye! Asanteni sana.